Kitu kizuri kama kujazwa maarifa. Paulo anawaambia Wakolosai, nimekuwa nikiwaombea na tumekuwa tukiwaombea ya kwamba mjazwe maarifa ya mapenzi ya Mungu katika hekima yote na katika ufahamu wa rohoni. Ukiona mtu anafanikiwa kwenye eneo fulani na wewe hujaweza kufanikiwa kwenye hilo eneo, ni kwa sababu ana maarifa ambayo wewe huna. Ukiona mtu ana succeed kwenye eneo fulani, ni kwa sababu kuna kitu anachokijua kwenye hilo eneo ambacho wewe hukijui. Yeyote ambaye amefanikiwa kwenye eneo fulani, kuna maarifa anayo. Yeyote ambaye amefanikiwa kuliko wewe kwenye eneo fulani, kuna kitu anachokijua ambacho wewe hukijui. Na ni hekima ya kimungu kujifunza kutoka kwa huyo mtu. Ni hekima kutafuta kujua, ni hekima kutafuta maarifa. Paulo anawaandikia Wakolosai, anawaambia nimewaombea mpewe maarifa, mpewe hekima. Anasema mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza sana, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Mungu anataka uzidi katika maarifa. Mungu anataka uwe Mkristo unayejua vitu. Mungu anataka uwe Mkristo unayeelewa mambo. God does not want you to walk in ignorance. Mungu hataki utembee kwenye ujinga. Mungu hataki utembee kwenye kutokujua. Anataka uzidi katika maarifa. Na ndio maana kama kuna kitu kimojawapo tunafanya kwenye kanisa hili ni kukuzidisha, ni kukuongeza katika maarifa. Kule Dar es Salaam niliwafundisha nikawaambia, Mungu anataka ufike mahali uweze kujisimamia mwenyewe. Usitegemee madalali wa Injili. Mungu anataka ufike mahali uijue sauti yake mwenyewe, uweze kupambanua mambo mwenyewe, uweze kumsikia mwenyewe. God wants you to grow to that level. And you cannot grow to that level kama wewe sio mtu ama sio Mkristo unayetafuta maarifa.